Mungu alivyo ajabu. Kazini uweze ukiwa kazi ya watu ufanye, una miemko tu sometimes. Unaambia watu unafanya kazi vizuri. Ukimaliza unaambia kesho sisi kazini nataka kuomba. Hakuna ofisi na kuelewa utakuwa uombe. Kwa mzungu mmoja akaniambia tunakupa likizo bila malipo. Yaani wewe ukaa unavyotaka. Afu ukimaliza njoo, sababu kama una jambo lako la kukamilisha. Sasa ndio siku alipoharibu. Mpaka leo niko kwenye likizo. Sijui unanielewa ninachosema. But let me tell you, umekaa miezi 6 na unasafa, umeishiwa kila kitu. Unarudije kazini? Kwanza umekonda, uko kama skeleton. Unarudije kwanza kuambia sasa ile kazi yangu? Na haso yote uliyopokea huku, urudi tena kazini. Wacha niendelee tu huku. Siku moja nikamfuata mtu mmoja, nikamwambia, alikuwa close na mimi Mayante, nikamwambia sasa wananisema sema, nikamwambia sikilizeni, waambieni kitu. Haya maamuzi nilivyofanya sikuwaita. Nyinyi niacheni, nyinyi niacheni. Nikamwambia msinisaidie, nyinyi niacheni, iko siku nitakuja kuwasaidia mimi. Nikaondoka. Si unanielewa ninachokisema? Wewe kinachokusumbua ni nini? Na kufundisha hivi, haya ndio maisha tulifundishwa. Hizi imani tulizonazo sio za jana. Imani yangu ziko far kwenye kujibiwa maombi. I'm very far. Huko sipo. Mungu anajibu maombi. Sina wasiwasi naye. Kwa ni moja ya agenda ambazo si discuss naye. Kwa sababu God is faithful. Hali niliyokuwa nayo na hali niliyokuwa hiyo Mungu anaishi. Wewe unanielewa watu wa Bwana. Ule umaskini imagine unakusaidia kujenga imani, kwa sababu huwezi ku build giant usipopitishwa huko wilderness, watu wa Bwana. Huwezi ukasema mimi naweza. Imagine I'm the human being ambaye mkiniondoka wote hapa, kesho mtanikuta somewhere. Yaani maana yake I don't depend kwa mtu. Nikizungumza hivyo unanielewa. Iko hivi. Tena ashukuru Mungu Suzi ameniondolea maisha ya nomadic life. Unajua nomadic life wewe? Unayafahamu? Hujui nomadic wewe? Wala watu wanaishi hapa, kesho anaishi, anatoka anaenda kule. Mimi nilishakuaga hivyo. Yaani na Mungu alinipa nafasi, niko leo utasikia niko Mwanza, kesho na sio wapi niko na uhubiri, naenda kila sehemu. But akija karudisha, itakuja kurudi tena. Uko hapo mbele kidogo. It will come back. Hii inamaanisha siku Mungu alipokalisha sehemu moja, akakwambia sasa unabidi ufanye hapa. And hii fanya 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 hivi hivi. Ndio siku ambapo Mungu pia alinidisappoint maisha yangu. Kwa sababu makubaliano yakuwa hivyo. Na kwenye agenda zake zote sikuwahi kuona hicho kitu. Unanipelekaje sehemu ambapo mimi sijaenda mtu? I have never even liked that place. Sijatamani hata kuhubiri ile sehemu. Wewe unajua Dar es Salaam inapachukia mpaka leo. Niko hapa kwa ajili ya Kristo. I hate this city. Naishi hapa kwa ajili ya Mungu. Yaani niliamua kumwobea Mungu. Mimi ukiniambia nichomoke hapa mapema, yaani hata sifikiri. Yaani nikawa naambia Mungu vipi? You can imagine the situation ya namna hiyo, but Mungu anakupeleka sehemu afu anakurekebisha kwenye ile eneo. Anakwambia kaa hapo. Ni kama usiku wa giza. You wake up kwenye eneo fulani, afu unakuja kurealize kwamba the only thing kitachokutoa pale ni imani. Na kila unayekutana naye you are the only one una pesa, wengine wote hawana. Mnaelewa ninachokisema? Wanasema nitakutana na huyu labda ana kiela. Unaona watu wa Dar es Salaam, achana Dar es Salaam watu wanajua kuvaa, wanajua kuwaka. You meet mtu anang'aa kiasi hichi, ana shilingi 20,000 mfukoni. Sasa Mungu, what is this? Wewe unaniambia nini? Mimi I've been experience such a life. I meet people anaendesha gari, hana hela ya mafuta. Alipataje the first place? Hata huwezi kutaka, usitake kujua. Dar es Salaam ndio maana inaitwa Bongo. Bongo ni watu wanatumia akili, sio ufahamu. Mtu anatumia akili maana anaishi kwa deal. Yaani anasolve jambo la hapa, kesho hajui litaamkaje. Yaani kesho watu wa Dar hawajali kesho, wanajali hapa. Ndio maana inaitwa Bongo. Bwana watu inaitwa Bongo land. Yaani sehemu ambapo watu ndio maana unasikia inaitwa Bongo, watu wanatumia sana, yaani wanatumia wana uwerevu. Dar es Salaam kila kitu utaambiwa original. Kiatu cha Gucci inauzwa 70,000, naambiwa hii ni original kabisa. Ni first class. Ogopa Dar es Salaam. Hii inamaanisha let me train your mind. Unajua I'm trying to, it's like a college. Leo umekuja college. Hii inamaanisha kuna siku mbele yako utakuja kurealize the life unayopita. Kama hujaamua kujenga faith, hujaamua kujenga imani na kubuild imani yako, kinachokuua ni kwa sababu Mungu hajibu maombi. Kuna siku utakuja kugundua unahitaji imani kuliko ulipotoka. Na ndio siku ambapo utakuja kugundua rehema za Mungu nazo ni mpya kila siku asubuhi. Mungu anaweza akakuacha na siku akaamua kukusaidia unavyotaka, na akagundua kwamba na siku amekupoteza hiyo siku. Maana yake ndio siku utagundua una imani. If you're not happy because you don't have money, you don't have faith. If you're not smiling, you're not yourself because you don't have money, you don't have faith. Yaani imagine kwenye kanisa ni rahisi sana kumtambua mtu ambaye ana hela, but ni vigumu kumtambua mtu ambaye mwenye imani. Hii inamaanisha hela, Kwa sababu tunaishi sana kwa vitu. Yani mtu anakuwa excited akishasikia dili ya hela, anakuwa excited kuliko akisikia Mungu atamtembelea mjini kesho. Watu wengi sana Mungu amemweka kwenye kikapu, maisha yamewekwa mbele. Ndio maana tunategemea sana tunavyoviona na tunavyosikia. Watu wa Bwana, mtu akisikia ibada hawezi kuwa excited kama akisikia kuna dili ya hela. Atakuja kanisani kwa sababu Jumatatu kuna dili, anakuja ku make sure naye ana make sure isipite, isikose. Mungu azene, shetani asije kapita nayo. Are we together? But haji nyumbani. Sikiliza watu wa Bwana, ni watu wa Kristo wangapi wanakuwa excited kwenye nyumbani kwa Bwana au kumiti hata watu wa Mungu? Wachache sana. Wengi they will come to you when they wakijibiwa maombi wanakuwa excited. But hii siku wasipojibiwa maombi they will come with this moyo wa nini? Moyo ulioinama. Nisikilize, if you uja train your mind, uja train your mind Mungu kuwa furaha yako, kuna siku hiyo furaha unayoitafuta utaipata na utajua haujawahi kumpenda Mungu. Ndio maana Mungu anakuandaa for the future. Kanisa la msikilize watu wa Bwana, miracle it will never build you. Miracle kuna wakati na kudestroy. Hivi ikikutana hivi imani yako ina shida. And miracle is temporary. But kinachosimama ni mbegu iliyopandwa ndani yako kwa neno la Kristo. Na maana ile mbegu inapopandwa ndani, unaanza kuishi kwa taarifa za Mungu, ndio zina control your mind and not what unachokiona. Maanake unaendelea mbele kwa sababu Mungu ahadi zake ni ndio na amina. You are sure about your father. You are sure about your plan in him. Yani maanake hauna wasiwasi na Mungu kwa sababu unamwamini God will never ever let you down. Not because hujaona kitu, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu hata ukiwa with nothing. Angalia Wakristo wengi, stage ya kwanza huwa wanafurahia majibu ya maombi. Alafu kuna stage ikifika hakunaga majibu ya maombi. Hiyo stage ni mbaya sana, Wakristo wengi hawajui. Kwanza ni dalili kabisa umemzoea Mungu, umezoea kanisa, hakuna kitu kipya kwenye maisha yako. Maana umeacha kuinvest neno la Bwana. Umeacha. Ukishafika stage utajua kugundua kwamba maombi na majibu yako yanakaa mbali. Yaani maana yake hiyo siku ndo Mungu anataka kukwambia tunataka sasa tujenge mahusiano. Mahusiano ni imani. Anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Maana yake kinachokiona ni Mungu na sio unachokitamani. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba kama kuna kitu unatarajia kwenye maisha yako, unahitaji imani kufikisha kwenye matarajio, watu wa Bwana. Kaa nisikilize watu wa Bwana. Maana yake usubiri kuona ndio ukaanza kuamini. Unapaswa uamini ukiwa blind. Maana yake you don't see anything physically, but you see your God in spirit. Maana yake you are sure about your future na unazidi kwenda mbele. As long as Mungu amekwambia upite Serengeti, usiogope simba. Ona unafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize watu wa Bwana. Wangapi wamefika Serengeti? Umefika Serengeti? Wangapi wamefika Serengeti? Serengeti kuna simba wengi, right? Kuna ile inaitwa coppice, mnayefahamu simba wanakaa juu yake. Imagine uambiwe ukalale Serengeti kwenye ile plane mpaka asubuhi, una tent, would you sleep there? Kwa sababu unamwamini Mungu. Examine your faith. Test your faith. Would you sleep there? Hii inamaanisha Wakristo tumekuwa trained kufukuza simba wakae mbali, wakati Mungu anatamani simba waje wakiwa na uendelee kumwamini wakati unaona simba. You're not hearing me bado. Hii inamaanisha angalia maombi yako. Nakemea umaskini kamba na mimi uniachie. So, umaskini kaa pamoja na mimi and you see my God. You're not hearing me. Ninakuacha hapa. Kuna mtu hajanielewa anachokisema. Imani, mtu mwenye imani hawezi kudili na ujinga. Hawezi anafukuza umaskini kwa sababu mtu mwenye imani sio maskini, watu wa Bwana. Hii inamaanisha mazingira yanayokusumbua unayambia yaendelee kukutorment kwa sababu yanakusaidia kukua kiimani. Siku ukiacha unayasahau. Manake katika ulimwengu wa roho kuna moja kitu jifunze. Kama hutaki mazingira ya kutorment, unataka tu majibu ya maombi. Majibu ya maombi utapata, but utarudi kwenye mazingira yale yale in a very short time. Bado, bado, bado. Au ndio maana kuna watu kila siku hada shida. Yaani imagine ni mazingira ambayo kila mwaka yanakuwa repeated. Hii inamaanisha watu wengi sana wanakemea mazingira, but hawataki kukua kwenye hayo mazingira. Watu wa Bwana wanasubiria mazingira yakija wakope. Oh, let me Tell you, why don't you believe on God? Maybe that is the moment ya hiyo wiki ya kumwamini Bwana, so that God can solve you. Manake siku Mungu akikuinua kwenye hicho kitu, manake you'll never come back there again. Wow. Wewe unafanya biashara, siku ukianza kupata hela ya business ndio uanze kuogopa. Nikisema kuogopa, sijasema uogope vibaya. Ndio siku unatakiwa kugundua kwamba biashara inaendeshwa na imani, so hela zinazozalishwa kwenye biashara. The same money can kill your business. Unaniambia kitu gani? Do you know wako watu wametoka kwenye familia matajiri miaka ya nyuma, walikuwa na hela na kulikuwa kuna mali nyingi sana. Do you know devil ame make sure mmebaki na urithi, kusema pale palikuwa nyumbani kwetu, familia yote utajiri wote umeondoka. Nisikize watu wa Bwana, tafuta Wahindi. Wahindi utajiri wao unaconnectiwa na miungu yao. Na maana mtoto anayerisi kwa Muhindi sio aliyesoma, na anaenda kwenye temple mara kwa mara. Maana yake wanaamini kama anaenda kwenye temple atamtii miungu yao. Akigundua we ni mtu wa bata, unarukaruka makwanja, urisi wake main business you will never utarisi. Unaweza ukarisi vitu vijitu vidogo, but the business au kuwa mwenyekiti wa company wanapewa watu ambao wanaenda kwenye temple. Na wachunguze watu wote waliorisi biashara za Wahindi, kama mnachunguza ni watu ambao ni wastaarabu hujawahi kuona. Angalia wadogo zao fujo nyingi, au ndugu zao wengine wana shida, but kunakuta kuna mtu mmoja tu mstaarabu, na unakuta mtoto wa pili hata sio wa kwanza. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu unafahamu wamejifunza urithi unaconnectiwa na imani na sio hela na sio elimu. Nenda kwa Afrika, aliachiwa mirasi, anaamkia. Kuna club gani hapa mjini? Sijui club majina, zamani nilikuwa nafahamu, siku sifahamu. Club gani maarufu? Na nyinyi mmeokoka sana. Club gani maarufu sasa hivi? Kuna club moja inaitwa, mtu aliambiaga sijui ya kizungu inaitwa Havoc. Hiyo Havoc, hiyo majina jina inaitwa Havoc. Ndio unaenda unampa eti urithi, unamwambia huyu ndio msimamizi wa mirasi. Itaishia Havoc. Mnabaki kujuta tu. Na kama umetoka kwenye familia kama hizo, maana yake huo urithi bado upo. Maana kwa leo nyingine watu warisi mali, but kuna mtu alirisi stream ya huo utajiri wa hiyo familia. Hakuna mtu amejua. Hakuna mtu, maana yake mmeuacha umekufa tu. Sasa kama toka maskini waniache. Mimi nazungumzia watu. Ni yupi ambaye amesimama kwenye position akamwambia Mungu, ukumpa babangu hela tu kwa sababu ulimpa? Kuna urithi hapa. Yupi? I'm trying to train your mind. Kuna siku utakumbuka kwamba ule urithi wote haujawahi kuisha, ila unamtafuta mtu mwenye imani. Ni uongo wa shetani kwamba babako tu alikuwa na hela, kwa sababu kuna wengine baba zao hawakuwa na hela, na alivyokuwepo yeye familia haikuwa kuishiwa, ila tu alivyokufa shida kaanzia hapo. Hebu fungua Biblia yako kwa Efeso 4. Nikikuangalia unanionea huruma, nami nakuonea huruma. 4:10. Kuna wengine hata hatujui tu, sisi tumeanzisha wa kwetu. Wewe unaweza ukaanzia pale. Simama kama mfalme mwenye haki wa Bwana. Anasema naye alishuka ndiye yeye aliyepaa. Nani? Yesu Kristo, right? Sana kupita nini? Mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari unaofuata, avijaze vitu vyote na wewe pia ujazwe. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na walimu. Mstari unaofuata anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na kazi ya huduma itende na mwili wa Kristo ujengwe. Mstari unaofuata, hata sisi sote tulipofikia umoja, hata sisi sote tutapoufikia. Angalia sentence. Anasema hata tutafikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu na kuwa mtu mkamilifu, hata ikifika kwenye cheo na kimo na utimilifu wa Kristo. Angalia hii sentence, watu wa Bwana. Anasema shall we come together and oneness in our faith and our knowledge of the what? Son of God. We shall become mature people, reaching to the very height of what? Of Christ full structure. Sasa angalia kwa nini nimekusomea ile andiko, watu wa Bwana? Kwa sababu unafahamu moja ya kitu kikubwa kwenye kanisa na Mungu kuleta alichokuleta, lengo ni kuwakamilisha watakatifu wake. Lengo ni kuwafanya watakatifu wafikie umoja wa imani. Maanake kila Mkristo awe na imani kwa Bwana, awe na imani Katika maanake Mungu anatamani kila Mkristo anayemwona imani yake ni ile ile na hakuna mabadiliko yote. Wanamwamini Yesu Kristo kwamba ni mwanzo na mwisho wa maisha yao. Acha mjanaelewa bado. Kufikia utimilifu wote wa Mungu ni kumwamini Mungu without options. Najua mmenyamaza. Acha nirudie kwa staili hii. Kumwamini Mungu pasipokuwa na kitu kingine unachoamini, uko ni kufikia ukamilifu au utimilifu wa Mungu. Na ndio maana Kristo alikuja kuwa perfect kupitia watumishi wake. Na kazi ya watumishi ni kuwafundisha neno la Mungu, kuwajenga ndani ya Kristo ili kufikia ukamilifu, full structure ya Kristo. Yaani tukikuona namna hii, we see Kristo kwenye kila kitu kwenye maisha yako, hata mitazamo yako. Kama Kristo alimaliza yote, imani yako haiwi based kwenye elimu ulionayo, kwenye kazi ulionayo, kwenye biashara unaifanya. Imani yako iko based kwenye information na kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani. Maanake you are sure about the future. Sio kwa sababu umesoma, watu wa Bwana, sio kwa sababu una kazi, sio kwa sababu hauna kazi, na sio kwa sababu una mshahara, na sio kwa sababu una biashara. Ni kwa sababu you are sure about your future, kwa sababu Kristo hakufa bure pale. Maanake you are sure kwamba Kristo alikufa, nina uhakika na maisha yangu 100%. Mungu hawezi akaniacha kunisikiliza, na Mungu hawezi kuniacha kunikuza, kwa sababu ninamwamini ahadi zake zote ambazo amedeclare juu yangu. Ni watu wangapi ambao wamefikia ukamilifu huo? Kwa sababu unafahamu, wengi tunafikiria kwamba excitement inaweza ikatubuild, excitement ya to build, tena wakati mwingine inatubomoa. Inamaanisha kinachotujenga ni mafundisho, ni teachings ambazo zinakuperfect. Nisikilize, sio teachings zinazo confuse. So na Pasaka sasa inakaribia. Tusame na watumishi, matangazo yataanza kuja. Kufufuka pamoja na Kristo. Yesu alishafufuka. Ibada ya kufufuka pamoja na Kristo. Hivi tulimuua, hilo kanisa limemuua Yesu tena. Mimi nakwambia ukweli. Jesus is alive. Tell your neighbor, Jesus is alive. Usidanganyike. Maombi ya kuondolewa vazi la huzuni kuvishwa vazi la furaha. Vazi, vazi. Kama vazi linaweza likakupa furaha, Kristo alikufa bure. Nisikilizeni, ile ni marketing strategy ya kuwavuta mazuzu kwenye kanisa. Mtu mwenye imani hawezi kusumbuliwa na kitu kama hicho. Akienda kanisani anaenda kwa sababu anamwamini Kristo na lengo lake, anaamini Kristo anaweza akafanya impossibles. He is very, very sure. Anamwamini Kristo ambaye anaishi. He lives in me. He lives in you. Nisikilize. Wengi tunasherehekea miracles. Imagine ukitaka kujua maskini ni mbaya. Most of the church tunazofanya, tuna huduma zinaitwa deliverance. Ndio huduma zenye maskini wengi ambao kila ukienda unawakuta from January to January, from January. Yaani hakuna ambaye unamwona hata ana afadhali. Hii inamaanisha kuna mahali tumekosea, watu wa Bwana. The only deliverance ni kwa perfect watu wa Mungu, ili kujenga structure ya Kristo kwenye maisha ya watu, ili dunia isiwe na nguvu ya kuwasumbua au kuwapinga kwa namna yote ile. Maanake ni watu wakamilifu na watu wenye nguvu, watu wa Bwana ni watu wenye imani. Ukiwaambia hakiwezekani, wanakwambia Biblia, Yesu amesema yote yanawezekana. Siamini maneno yako, ninaamini alichokisema Mungu. What God said about me is final. I don't care what happened today. Last week niliwaambia ukipata miracle leo mshukuru Bwana. Kesho ukiamka amka fresh, as if unamwamini Mungu tena leo. Sio kwa sababu what he did yesterday. God is faithful when he did or he not. Manake uaminifu wake haupimwi na majibu ya maombi yako. Give me a break. Huwezi ukampinga Mungu kwa majibu ya maombi, watu wa Bwana. Mungu alishajibu maombi miaka na miaka. Moja ya msaada alikupa ni kukufanya kuwa alive.
Kukufuata akikuleta duniani, kumtuma Yesu Kristo, na bado mna dhambi na bado akatuokoa. Manake unawezaje kuweka uaminifu wa Mungu kwenye milioni 1? Give me a break. How? Ndio maana kanisa lina suffer kwa sababu ya ujinga ambao tunafeli kumwamini Mungu kwa sababu ya milioni 10. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Anasema alimbariki Abraham kwa silver and gold. Hii inamaanisha na kato na wanyama. Hii inamaanisha urithi wake bado Mungu anao. Na Abraham hakuwahi kuyumba kiimani kwa sababu ya urithi. Kwa nini? Kwa sababu alikubali kusikia sauti ya Mungu na kumjenga. Kile ambacho Mungu alikuwa akimfundisha kina maana kuliko ng'ombe. Ng'ombe wakiongezeka, focus yake ni Mungu na sio ng'ombe. Watu wa Bwana. But wewe ng'ombe wakiongezeka, hata kanisani unaanza kubadilisha namna ya kwenda. Hii inamaanisha bado hujamfahamu Bwana. Hujamjua Mungu, ndio maana maisha yako na atakuja kuyumba kwa sababu ya upumbavu unaofanya. Kuna siku utakuja kugundua, mali inapoongezeka ndio unatakiwa kumwamini, kumtafuta Mungu zaidi. Kwa sababu gani? Ndio unamjua bado Mungu hajamaliza na hajaanza. Are we together, watu wa Bwana? Hiyo Mungu amekupa kusurvive, ndio maana unafikiria fikiria bado maisha, but kuna siku utafikiria maisha. Mungu anataka tufanikiwe, tufike sehemu tunamfikiria yeye tu. We have everything. The only matters ni yeye. Na ndo Mungu anachotamani hicho, watu wa Bwana. Na sio ufikie uzee ndio uanze kufikia huko, watu wa Bwana. This is the moment that you can change and believe God kwamba maisha yasiyo part ya fikira zako anymore. The only thing that matters is your God. Are we together? Ndio maana hujamuona Abraham alikuwa akiamka asubuhi, mifugo imeongezeka, anaanza kumwambia Mungu nitakuabudu, umeongeza mifugo. Alimwabudu Mungu kwa sababu alikuwa anamwamini, alikuwa anamfahamu, alikuwa rafiki yake. Hakuwahi kumkataa kwa sababu ya ng'ombe wamekufa, mifugo wamekufa, watu wa Bwana. Hakuwahi kumkataa kwa sababu mke wake sio amechukuliwa mahali. Sijui unaelewa ninachosema. Alijua Mungu hawezi kuruhusu mke wake akachezewa kule. Hii inamaanisha he was very smart. Alimuuzia Mungu vita kwa sababu alijua Mungu ni best yake. You cannot touch best wa Mungu like that. Are we together? Si unamfunika mme wangu, wewe mfunike tu, kuna siku shetani atamfunua mahali. The only thing, build your faith na Bwana. Kuwa rafiki wa Mungu. Mme wako, mtu akitaka kumgusa, Mungu anamwambia wewe unamgusaje mme wa rafiki yangu? You are not hearing me. Eti mfunike, mfunike kweli. You are not hearing me. Tatizo watu wengi hamjui kutembea na Mungu. Mmebaki tu maombi vyenu. Namfunika. Wanawake wengine wanamuona vizuri tu. Hivi maombi yako atamfunika? Only God. Ndio maana Mungu alimuita a man of faith. How can you have all things na umbetray Mungu? How? Una kila kitu na umbetray Mungu. Na bado umemsubiri Mungu kupewa mtoto miaka 25. Yaani Mungu amempa kila kitu, afu akamshikilia na kitu moja ile kumwamini. Hivi mnamjua Mungu unamchezea. Mungu anajua akipoteza kuacha kumwamini uhusiano unakufa. Bado you are too little to understand this. Sijui unaelewa ninachokisema. Ndio maana Mungu hawezi akakupa kila kitu. Akikupa kila kitu kuna kimoja atakishikilia. Kwa sababu anafahamu hichi mtaenda nacho mpaka mwisho. Anaona alimwambia Abraham, I can give everything but you will have to wait for mtoto. Na unapaswa uniamini kila siku ukiamka. Nimekupa kila kitu but imani yako kwa mtoto inabidi iaminike kwangu. Sara imani ikaisha. Are we together? Abraham imani ikaendelea kuwepo kwa Bwana. I am very sorry sometimes. Najisikia vibaya kwa mtu ambaye mali alipata tena kwa nguvu za Bwana, anaanza kucheza cheza na imani. My friend, unaweza ukaamka asubuhi ukagundua hela hazikusaidi, hazina msaada. Mimi I am fear and I tell you guys, afya yangu na hela haviendani. Sijaweka afya yangu rehani kwenye bima ya afya. Wako watu afya zao ziko kwenye bima. Hiyo bima nayo kuna siku itaisha. Bado. Eti nina bima ya afya, kwa hiyo sasa hata nikiumwa sasa hivi tu. Weka maisha ya watoto wako kwenye rehani kwenye bima ya afya. Sijamaanisha usiwe na bima. Mnanielewa bado. Wewe kuwa na bima zote. Zote, international, local, location, wewe utajua mwenyewe. But usiweke imani yako huko. Yaani ukiumwa tu furaha yako una bima. Give me a break. Why don't you ask God what happened my father? Why flu haishi kila siku? Mimi kuna kipindi nilikuwa naumwa na flu kila siku, mpaka kuna mayanti moja akanitania akaniambia you are like a Sheep, kondoo. Kondoo sana mafua kila saa. Yaani naumwa mafua, nikienda sehemu za baridi mafua, nikija sehemu mafua. Kila siku ninapiga chafya. Siku nikaambia, niliashika mafua. Nikaambia hivi, na anauma kipindi nataka kuomba. Chafya, chafya. Na siku nilipiga chafya sijaomba, siku nzima napiga chafya tu. What is this? Alafu unajua kuna vijitu, kuna vile vidawa vile vya mafua vile. Sio unavifahamu vile vijitu vile. Ukipiga tu unasikia raha. Napiga. Sasa kuna siku nikavipiga mafua kitu chafya. Nikajua mwisho umefika wa dawa. Something has to be. Kuna kitu cha kufanyia kazi hapa. Niambia mafua hawezi mwisho kuanzia leo. My body haitashambuliwa na mazingira katika jina la Yesu Kristo. My friend, mimi sijawahi kuwa na flu, sijui flu, sijui na miaka na muda mrefu sana. Ile flu mpaka unajua ile flu unalala mpaka unaweka miguu juu. Sijui flu ilivyo. Kuna siku nimeuma flu, si retreat gani kule. I cannot forget. Naumwa. Yaani ukihubiria watu unasikia raha. Ukienda kulala kwenye chumba chako kule unasema Mungu, sio ni hawa watu si wangetafuta mhubiri mwingine. Imagine I'm very disorganized. Hii hamnielewi. Wala wanafahamu principles za Mungu. Ukiumwa unasikia moto wa Mungu unawaka huko ndani. Unasema Mungu, kwa nini nimekuja kuhubiri kwenye haya mazingira? Leo ni siku ya pili, sijui ya tatu, ilikuwa siku tatu. Siku ya kwanza. Ya kwanza naumwa, siku ya pili unaumwa siku nzima. Alafu watu wanafurahia tu. Hawajui unaumwa. Kuna siku tumeandaa spiritual week. Sitarudi mwezi wa 6 kwenda mbele. Imagine tulikuwa na siku 6, sijui unaumwa siku zote. Hakuna mtu anajua unaumwa. That's a very funny part. Ukitoka pale, yani saa ya kwenda kuhubiri, ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, unasema tu Mungu, ingekuwa sikutii nisingeenda. You don't wish to go, but unaenda kwa imani. Ukifika pale flu inakata, homa inaisha, unahubiri. Ukimaliza tu kuhubiri, hii hapo. Sasa na Mungu sasa una mahubiri. Ukiwa mhubiri, ukiwa unamtumikia Mungu usio na kiherehere. Usideclare vitu, you never know. Wewe kwa watu wengine waombee wapone. Ukisha ya kwako, ukitoka pale umedeclare, unaweza kuwa disappointed. Let me tell you, kwa kuna siku tukasaini mkataba wa hicho kitu kuisha. In Jesus name. Niliwahi kuambia mimi nilivaa miwani miaka 10 na ngapi? Kuna kitu I don't remember. But nikawa naambia Mungu, I hate kuvaa miwani kama mwalimu. Mnisamee walimu. Maana tulikuwa tunaambia ni walimu na madaktari. Sasa tunashindwa kuelewa. Alafu Mungu akaniambiaje? Nitakuponya, endelea kwenda nitumikia. Kwa nikaendelea kumtumikia Mungu. Siku moja nilisahau kwamba nimepona macho. Na kuja kushtuka kawe sina miwani. Na cheki hivi, mbona naona? Yaani sijui hata muda nimepona. Hivi nyinyi mnamwe. Kuna namna. Sijui macho wanaona left na right, maana yake niliambiwa macho nilikuwa naonaga vibaya, yani sione straight. Imagine. Na daktari anakuambia ni kwa sababu ulikuwa unapenda kukaa unasoma unaangalia juu, sijui unafanyaje macho sijui unafanya. Unajua daktari ana kila sababu za kukwambia unaumwa. Iko siku nilienda sehemu nikaambia watu waliovaa miwani waje. Nikamwambia kanyaga miwani yako, wakapona. Alafu na mimi nimevaa miwani. Na unajua ukiwa mtumishi wa kuoja, unajua jambo la kiroho. Kwa hiyo hamna shida. Ukiwa mtu no awe. Unajua mtumishi uko roho, hii miwani ya kiroho, labda ni ya kuona mambo ya ndani ya watu. Napenda sana tunavyoaminika like that. Sijui unaelewa unachokisema watu wa Bwana. Nobody will question you why umevaa miwani. No one, no one, no one. Okay, fata lipete ilikuwa, unajua lipete la kiroho hilo. Bwana amemuelekeza. Are we together? Nisikilize watu wa Bwana. Kuna maisha lazima uyakatae. Kuna vitu usizeeke navyo. Ikiwemo miwani unaivaa. I mean it. The more unaenda mbele na unavyokula vibaya, wataanza kukuambia sababu za kijinga. Wanakuongeza tu lens. Kila siku ukienda wanakuongezea. Wanakuongezea tu. Lazima kipofu. Wanakuongezea tu. Kwa sababu sinaua macho yako. Hiyo hiyo miwani inaua macho yako. Wanakuongezea tu. Wanakuongezea tu. Kwa sababu macho yako hayakuumbwa kuvaa miwani. Yaliumbwa kuona bila miwani. Kwa chochote ambacho unachokivaa kinaharibu macho yako. Are we together? I mean it. Niliwahi kumwambia mtu, kuna baadhi ya magonjwa ukiyaona ukiwa kijana, malizana na Mungu haraka, njoo tukuombe. Usiende nao uzeeni. Haya ni majanga. Kisukari, unakubali na uzeeni una kisukari? We! We! Unaogopa hata kuchomwa na kitu. Yaani hata kitu kikarua hivi unaanza kuogopa. Hicho kidonda kinaweza kisipone. Nisikilize na kanisa la Bwana. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haja siku mbaya utakuja kuomboleza. Ndio maana Abraham, Mungu alimuona mwenye haki katika nchi. Na unajua, imagine Abraham, Mungu hakuruhusu hata Lutu auawe kwa sababu ya Abraham. Na akasema nawezaje kumficha Abraham jambo hili?
Abraham ana shida ya mtoto, Mungu anajua kudiscuss masuala ya Sodoma na Gomora. Afu anamaliza mambo Sodoma na Gomora, anamwambia utapata mtoto mwakani. Anaondoka. Bwana huyo anaenda Sodoma na Gomora. Anafika Sodoma na Gomora, ana make sure anamuondoa Lutu na familia yake kwenye ile nyumba. Lakini sharti mmojawapo, Mungu akikutoa sehemu, never ever ever usigeuke. Maanake hiyo ni dalili ya kushiriki, kurudi nyuma. Maanake umemtamani hayo maisha kuliko yeye. Maanake lakini hii inawezekana kabisa mke wa Lutu alikuwa anafaidika na yale maisha. Uliwezaje kuangalia nyuma? Alafu Mungu ana mitego. Alijua yule mwanamke akiendelea na safari atamharibu Lutu. Waishie pale. Smart move ya Mungu, the way anavyo operate. Akajua tu akitamka kitu kuna mmoja tu mwenye shida atamcapture. Mkacha mke wa Lutu. I wish yule tungekuwa na ile sehemu tukapaone mpaka leo. But kuna jamaa wanasema wanajua. Umeshafahamu. Sasa chunguza maisha yako right now. Nini kinachokufanya unafanikiwa kwenda mbele? Ndio maana Mungu akasema mtapokuja kufanikiwa msisahau. Alikuwa anajaribu kuwawarn. Akamwambia msimamishe nguzo za aina mbili sehemu pamoja. Imagine kutaka kujua miracle hazina nguvu. Mnawezaje kuvuka bahari ya Shamu? Mnamshukuru Mungu hapo juu. Mnakosa maji hapa. Mnaanza kumwambia Musa amekuja kutuua jangwani. How? Hamkumbuki hata bahari ya Shamu, watu wa Bwana. Mbona ni muda mfupi sana kuamini kwamba mnavuka bahari, mnapewa maji, mnaenda mbele kidogo mnakosa chakula. Mnaanza kumwambia Musa amekuja kutuua hapa. Mungu anawapa chakula. Waenda mbele kidogo wanakosa maji. Wanasahau walipo, wana chakula kinakuja kila siku. Yaani imagine wakati mana inaondoka kila siku, walikosa maji. Wakasahau hata mana ilikuja asubuhi. Na hawajalima, hawajavuna. Hii inamaanisha miracle hajawahi kubuild, kujenga. Hem, fungua Mathayo, Yohana, tuone Yohana 6. Mfano wa mwisho, nikikuangalia wewe sio mtu wa imani ya muda mrefu wa kusikiza neno la Bwana. 22. Wangapi wananielewa ninachokisema? Do you feel what I feel? Yaani kihalisia mafanikio yanahitaji imani kuliko umaskini. Are we together? Hata si watumishi wa Mungu, ndio maana tunapitia wakati mgumu kujifunza. Wako watumishi wameshaacha imani siku nyingi sana, wamebaki na upako. Kwa sababu the only thing Mungu hawezi kunyang'anya ni kile alichokupa. Ndio maana shetani hakuwahi kumnyang'anya chochote, alimwacha. Kinachokusumbua wewe ni nguvu za giza, which means kwa sababu devil anaoperate katika giza, ndio maana zile nguvu alizozibeba zinakuwa mbaya, zina against nuru. But the same power alipewa ya kutawala the earth, devil alipewa earth aisimamie. Devil akaona earth ni nzuri, akataka kumpindua Mungu. Devil hakuwa mtu wa kusifu. Acheni waimbaji msio na stress, nyie mfanane na shetani. Eti kuna mtu mhubiri nilikuwa namsikia anasema sio alienda alionyesha na Mungu eti shetani akifanya alikuwa ngoma, sio akifanya ni gitaa. Na sio sometimes tunakuwa na stress mtu elewe. So what is that? Eti mwili wa shetani ukifanya hivi ni drums, akicheza hivi ni ngoma, sio akifanya hivi ni kilikuwa ni kinani. Yaani kila kitu chake akifanya. Afu kanisani tunaona na shetani anapenda mhubiri hivyo, ana enjoy sana. Yaani mahubiri mazuri kwake. Ili akiwafanya waimbaji wawe wahuni wa kanisa. Mnasema ni kwa sababu shetani alikuwa alianzisha ile jambo. Na waimbaji wengi wanapenda sana kulalia mgongo, ukatae kwa jina la Yesu. Kila mtu alichopewa ndani yake karama ni kwa ajili ya Mungu. Na karama usitukuze kuliko Mungu. Are we together? Waimbaji ni watu wazuri sana. Mmoja ya watu ambao dunia inapaswa kujua ni watu wanaoimba. Kwa sababu mwimbaji sio mtu mwenye sauti nzuri au mbaya. Ni mtu mwenye wito wa uimbaji ndani yake. Na mtu yote mwenye wito wa uimbaji anaweza akatunga nyimbo. Maana nyimbo zinashuka kwake. Hakuna mwimbaji mzuri ambaye hatungi nyimbo. Nyimbo zina flow kwa sababu ile ni wito, ni karama. Kuna level za kiimani ukifika nyimbo zinashuka, hata nyinyi mnafahamu. Ukiwa unamwabudu Bwana unafahamu kuna kipindi nyimbo zinashuka kwenye moyo wako. Mimi ninazo za kwangu, nitakuja kuziimba. Anasema siku ya pili ya mkutano waliposema ng'ambo ya bahari, aliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja. Tena Yesu akaingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Sasa nafuata. Walakini zikawa mashua zingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Sasa nafuata. Basi mkutano walipoona kuwa Yesu hayupo huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wakaenda mpaka Kapernaumu wakimfuata Yesu. Sasa nafuata. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari wakamwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Mstari wa 26. Yesu akajibu akasema, amin nawaambie ninyi mnanifuata si kwa sababu mliona ishara, ila kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kumbuka hapo juu Yesu aliwalisha hawa watu. Kwa hiyo sasa wameanza kumuinda. Target ni mkate. Target ni bread. Sikiliza watu wa Bwana. Hii inamaanisha kanisani watu wengi wanamfuata Yesu kwa sababu ya mkate. Yesu anajaribu kuambia hamkufurahishwa na ishara kwamba iliwezekanaje mikate mgapi? Samaki wangapi? Wanaweza kulisha makutano. Hicho hakijawashangaza hata kidogo. Focus yenu ni mkate ili mpate kushiba. Na mlishiba. Kwa lugha nyingine mmeshamchukulia kama kitega uchumi, kwamba sasa mnatamani kupewa mikate tena. Ngoja nikueleze kitu in a very short note. Yaani kwa lugha nyingine watu waliacha kufanya kazi zao na kutafuta chakula, wanamtafuta Yesu kwa sababu ya mikate. Angalia Yesu alichowaambia mstari wa 27. Akawaambia hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho uzima hata uzima wa milele, ambao mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu ya yeye ndio alitiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Mstari unafuata. Basi wakamwambia, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Let's go haraka haraka. Yesu akajibu akamwambia, hii ndio kazi ya Mungu, amwaminie yeye aliyemtuma. Mwaminini yeye aliyemtuma. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Anasema mstari wa pale, so Jesus says, what God wants you to do is to believe in the one he sent. Mwamini Yesu. Akamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione kukuamini? Unatenda kazi gani? Maana yake Yesu alichojibu ni sema, ishara kwao sio muhimu. Kwanza hawakupay attention kama ile ni jambo la muhimu. Walichopay attention walikula mikate. Kwa wengine hata Yesu hawakumzingatia wakati anawapa chakula. Biblia. Yaani maana yake hata mambo ya mikate kuongezeka, hayo mambo hawakuzingatia na hayakuwa shida yao. Cha muhimu walikula wakashiba. Kwa wamemuona huyu jamaa tukimfuata tunaweza tukashiba kama jana. Kwa lugha nyingine, ishara zilizotokea pale hazikuwasaidia wao kumjua Yesu. Bado. Yaani Yesu mwenyewe anashangaa. Yaani imagine, nisikilize watu wa Bwana. Kama ishara tu ya Petro kumfuata Yesu anatembea juu ya maji na akapiga hatua mbili na akaona anaweza kutembea juu ya maji, haikufanya ile kumwamini Yesu kwamba anaweza akatembea. Wewe unataka kuniambia ile gari unaloomba watalopewa watamwamini Mungu? Okay. Kwa sababu hiyo ni kitu cha kawaida. Huyu alitembea juu ya maji Petro, akapiga hatua ya kwanza, azame, ya pili, akaanza kuzama baada ya kuona shaka. Hebu katembea juu ya bahari ya Hindi. Kuna mtumishi mmoja alikufa hapa katikati, alikuwa anatembea juu ya maji. Aliwachukua watu wake akawaambia yeye ameambiwa na Yesu akatembea juu ya maji. Kwani Yesu akamwambia ili iweje? Ulimwona jamaa mwingine anapaa kwenye kanisa kumbe amefungwa kamba huko nyuma. Na kuna watu ukiwaambia sio kulikuwa kuna kamba hawataamini, ni mtumishi wao. Hivi nyie mnafikiri mchezo? Kuna mtu alikufaga hapa, nabii mmoja hapa katikati. Tukaambiwa amepaa, sijui jua lilifanyaje, sijui unakumbuka ile tukio. Ishara ziko nyingi. Kwa wale ambao mnafikiri kwamba ukimwamini kwa ishara you are in trouble. Devil naye ana ishara. Sasa chukue. Nataka nikimaliza hapa utakuwa umenielewa. Nataka tuombe. Nataka Mungu akusaidie. Akupe miracle ile umwamini right now.